Mwenyekiti wa Masimango, mwenyekiti wa wasemaji, omba baba Azizi Andabwile Mwambalaswa
Kwanza naomba, yuko wapi Azizi Andambwile? Mwambalasa Azizi Andambwile. Kama hayupo wanatuzimia taa.
atakuwa anapokea maua yake bado.
Tutawasha tochi.
Tutawasha tochi zetu,
Naomba tumpigie magoti Azizi Andambwile.
tunaomba tumpigie magoti.
Azizi Andambwile.
Ehe,
Baba wewe unajua. Wewe kiboko.
Azizi Mbeya Finest, tufanye interview, tumepiga magoti.
Kwa niaba ya Watanzania wote tusamee Azizi Andambwile, na kwa heshima yako tunafanya mahojiano, tumepiga magoti.
Ali Shabani Kamwe, ulisema tutapiga kichwani, tumepiga kichwani.
Kaka. Wewe utasikia kesho sasa. Mtimue, mtimue. Mtimue ende zake. Mtimue, mtimue. Mtimue ende zake kesho hiyo.
Ni kama tumezoea kufanya hichi ambacho tunakifanya.
Hii ni mara ya sita tumewagonga pale pale. Tuliwaambia yenyewe si sugu. Safari tunapiga kwenye kichwa, akili ikae sawa. Kwa hiyo tumeshapiga kichwani, tunawasikiliza. Watu waambie tena kichwa kipi, tuwaonyeshe tena.
Kama wanataka kujua kichwa kipi waseme tena.
Waseme tena kudadadeki.
Ali,
Sasa ni mara ya sita tunawashona. Hawajafunga goli hii mechi ya 4 mfululizo.
Ndio.
Yaani kumpiga goli Diarra wameshindwa.
Wameshindwa.
Na usajili waliofanya na mabodi waliounda watu kibao, goli moja kumpita Diarra wameshindwa.
Ali,
Sasa walisema mbona msemaji hautambulishi?
Tambulisha.
Leo tunaondoka airport saa 7 na kwenda kufanya utambulisho airport wachezaji wangu sasa leo. Muda wa safari.
Unakwenda kuwatambulisha.
Bwana Zimbo mshamoji.
Zimo nimeshamoji, Zimo ameshazungumza hapa. Quality ya kikosi cha Romain Folz.
Kwanza umemuona kiboko ya mai wetu.
Nani?
Yaani Pacome kama kakajiamulia huyu mtu wake atambaa naye. Unajua leo kuwashangilia hivi. Maana yake unajua ni nini?
Amebeba.
Ile mara ya mwisho alikutana leo tayari anaulizia matunda vipi? Mtoto wangu mnanipa lini?
Ali, kumbe ndio maana yake.
Hujui.
Bana, Romain Folz, mkoba wa mbinu. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, kipindi cha pili vile vile kwenye kutumia nafasi ambazo ametumia, lakini kubwa kumwamini Azizi Andabwile ambaye wengi ambao hawakudhani Andabwile anaweza kucheza kitu mchezo kama huu.
Bwana, watu waungwana kabisa. Karibuni.
Wamedumu.
Bado tusimame bwana.
Tusimame.
Tuipiga magoti hapa kwa heshima ya Azizi Andambwile.
Ndio.
Tukatupiga magoti tuongee, tumepiga magoti.
Sawa.
Wametuzimia taa.
Tunaongea hivi baba.
Ngoja niwashe tochi.
Washa tochi baba, washa tochi.
Nawasha tochi na waoji.
Washa tochi.
Nawasha tochi.
Ndio.
Nawasha tochi na waoji.
Lete baba. Wewe ile. Haya, waoji baba.
Wamezima taa. Ndugu yangu, nichambulie mechi ya leo.
Pia tushindwi.
Kama ingekuwa gazeti ingesomeka vipi?
Kama ingekuwa gazeti, gazeti lingeandika kocha Folz afungua akaunti ya kuwanyoa Simba.
Ndio. Ndio.
Lakini gazeti nyingine, naam,
Subiri kidogo. Kwani kuna dabi tena?
itoke wapi? Lakini gazeti jingine likiandika Injinia Hersi Said aagiza jengo lenye nyufa lililokosa muunganiko libomolewe.
Hey. Hey.
Pacome.
Pacome aongoza genge zima la kubomoa nyumba yenye nyufa.
Bana, nimesikia ile umemwona Dumbia?
Yes. Nimemwona Dumbia.
Bana, kuna mtu alisema msimu wa kujenga ni uliopita, msimu huu ni wa kushinda.
Naam. Ndio.
Mpeni neno.
Bana, walisema
Ndio.
wanajenga timu.
Ndio.
Bado wanajenga.
Labda mlima wa Babeli.
Unasema
Labda wanajenga mlima wa Babeli.
timu imeshajengwa.
Kama hii ndio iliyojengwa.